Uchawi wao, waganga na uganga wao, walioinuka juu ya ibada hii, pekete kwa jina la Yesu, pekete kwa jina la Yesu, pekete kwa jina la Yesu. Nasambaza moto wote kama majivu. Mungu wangu na Baba, katika jina la Yesu, anza nasi, endelea nasi, maliza nasi katika jina la Yesu, amen. Keti. Ushindi, ushindi wa Yesu ni mshindi. Yeye ni nani? Na kila mwenye mwili. Amen. Jipigie makofi ambao ameshaingia katika nyumba ya Bwana. Nimesikia mtu mmoja anapiga makofi. 1 2 3 tuende. Amen. Ushindi, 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 ushindi. Mwambie jirani yako maelekezo. Mwambie maelekezo kama kawaida. Kama una ile simu ya kupangusa pangusa, mwambie share kwa marafiki zako, mwambie tuko kwenye ibada, karibu kwenye ibada. Amen. Naweza ukashare nao ili wakaungana sisi katika ibada kupitia mitandao yote ya kijamii. Amen. Ili maana kuna watu wengine wako safarini, ila wakipokea linki wanakuja wanasikiliza ibada. Amen. Lakini kuna wengine wako vitandani hawawezi kabisa, ila jicho la kuangalia na kusikia analo. Amen. Kwa hiyo akijiunga kwa njia hiyo katika ibada, Mungu anaachilia uponyaji juu yake. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ila wengine wana sababu kadha wa kadha, japo wasitaki niseme na sababu kadha wa kadha. Kitu gani cha kunitenga na upendo? Kwa hiyo hakipo. Amen. Kama si udhaifu au labda uko mbali na eneo, hakuna cha kukutenga na upendo wa Mungu. Amen. Kikionekana basi, maanake katika mzani wako Mungu anakuwa namba ya tatu au ya pili, ila mimi na wenzako Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza. Kwa nini? Amenipa uhai, amenipa uzima. Amen. Wakati unawaza ningekuwa hivi, ningekuwa hivi, kuna watu wengine sasa hivi wanawaza uzima, wanasema vyote viende, lakini una uzima. Amen. Sema nashinda. Lakini kuna watu wengine ambao muda wao umeisha katika dunia hii. Duniani tunasema umeshafariki, ila kitaalamu ni kwamba amebadilisha mazingira, amevua mwili, amevaa mwili wa roho, ameenda katika eneo lingine kama alivyotoka kule kuja duniani, sasa amerudi kule. Amen. Ila kwa sababu yeye na Mungu wake wamefarakana kwa vitu kadha wa kadha, ikiwemo kukosa kwenye ibada, yupo kwenye mateso. Amen. Anasema Mungu nirudishe angalau sekunde moja duniani, nitahubiri watu 1000 wataokoka. Siku moja, sekunde moja. Ni kwa nini? Ni uchungu walio nao. Kwa hiyo mimi na wewe ambao bado tuna nafasi katika dunia hii, usije ukasema kwamba sisi ni wazuri kuliko wao. Hapana. Tena wakati mwingine wewe unaweza ukasema yule ameondoka. Ukiangalia chenga chenga ulizonazo na yeye alivyokuwa, yeye alikuwa bora, lakini wewe Mungu amekupenda. Ushindi. Kwa hiyo upe nafasi ya kwanza. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kabla hatujaendelea na ujumbe wetu, kama kuna mtu ambaye ana ushuhuda ambao anaweza kumwaibisha shetani, asogee mbele. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno lao la kushuhudia kwa wengine ambao hawakulitaka siku zote. Ndio maana unakaa uzito, nishuhudie hili, nishuhudie hili, hawakulitaka siku zote. Sema nashinda. Wakati huo, wakati tunasikiliza mwenye ushuhuda, kama yupo, unaendelea kushare, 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 kushare. Mwambie kama amekosa chaji, umeme upo. Sema nashinda. Ila banda hatuna. Ushindi ina matumizi mengine. Sema nashinda. Ushindi. Basi kama kuna mtu mwenye ushuhuda asogee mbele. Na kama una share usiseme mbona sijaona watu ambao nimeshare. Share siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi.
Unamleta karibu na Mungu. Amen. Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana hujui ni mbegu ipi itakayoota.
Ushindi. Ushindi kanisa. Mimi ushuhuda wangu sio mkubwa sana. Napenda nimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea asubuhi ya leo. Kweli jana nilimtumia baba message nikamwambia baba sitakuja kesho, muandae mtu wa kuandika matangazo. Lakini nililala na waza. Nikaamka asubuhi na mapema kama kawaida yangu Jumapili, nikaanika nguo zangu nikakaa, kamwambia Mungu Jumapili sikwenda kanisani, nililala. Na maana shetani huwa anataka kila Jumapili niwe nalala. Nikasema sawa. Nikaamka nilikuwa na pesa yangu kidogo tu, nikasema ngoja niende kuemea center. Nikateremka na mdada mmoja. Nilikuwa ananidai kahela kake kadogo tu. Kamwambia hii hapa hela yako ichukue. Akasema hapana. Hii hela baki nayo, umenisaidia kitu na kidogo ulichonisaidia. Basi nikaenda pale nikaemea, lakini rohoni nasikia sauti inaniambia hii hela si ungeitumia ikawa nauli, japokuwa ilikuwa haitoshi. Kaendelea nikafika sehemu nikaemea, nikamaliza, nikawa napandisha tu nirudi nyumbani. Lakini nafsini mwangu nasikia wewe inaniambia kweli Jumapili unabaki nyumbani tena. Mara Jumapili walishangilia kweli pale. Ha! Tumeamka tukakukuta unafagia mazingira, ni maajabu sana. Kaambia hiyo imepita tu. Basi leo napandisha hivi ninaelekea nyumbani. Na hapo hapo nilipokuja kuokota hiyo hela walikuwepo watu wengine hapo wamesimama. Nikamwambia hivi, Mungu amenipa hii hela, nilikuwa sina mpango wa kwenda kanisani. Nafika nyumbani tu najiandaa naondoka. Kiukweli hata kuoga sijaoga, nimefika nikatumbukiza nguo, nikachana nywele, nikasema mbele ya safari. Nateremka hivi nafika tu mbele kidogo nikakutana na huyo ni mwalimu. Akaniuliza, kumbe ulikuwa serious? Nikamwambia nilikuwa serious ndugu yangu. Akasema kwa kweli Mungu ni mwema. Jumapili nilisikitika kuona nyumbani. Ila kwa leo Mungu shetani umemshinda. Akaniambia ukiwa unakosa nauli ya kwenda kanisani, wewe unaniambia mimi sitaki mtu anayebaki nyumbani Jumapili, na mtu kama wewe tunakujua siku zote unaamkaga mapema hapa. Leo ulikuwa unataka, shetani alikuwa anataka kubakisha nyumbani. Akasema hapana, chukua na hii hapa uongezee. Nikasema Mungu asante. Muda mchache tu kuanzia asubuhi na natoka nyumbani naenda kazini, hiyo hela siipati. Na leo nimeipata kwa muda mchache huu. Nikasema kwa kweli Mungu ni mkubwa sana. Na Mungu anasikia neno lake ili apate kulitimiza.
Amina.
Tuendelee kumtegemea Mungu katika mambo yote. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu leo kwenye somo la sadaka umenigusa sana, nimeguswa sana. Mungu anisaidie nipige hatua nisirudi nyuma.
Amen. Bwana asifiwe. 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 Kwa mikono yako tukuze Bwana. Bwana asifiwe. Ndio. Ushindi. Ushindi. Amesema hajaoga tunamosha kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwani anasema unioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Sema nashinda. Na katika Torati vitu vyote vinasafishwa katika pasipo kumwaga damu. Sema na mwaga damu ya Yesu juu yake, imsafishe, imsafishe katika jina la Yesu. Tena yenyewe inaingia mpaka ndani kwenye mifupa, ndio uzuri wake. Ushindi, ushindi, ushindi. Bwana anasema nitainua uzao wako kutoka mbali. Amen. Nitainua uzao wako kutoka mbali. Kwa hiyo ameinua mtu tena sasa. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Mungu amekuinulia mtu wa kukupa nauli. Amen. Amen.
Amina.
Lakini namwambia nataka za kwangu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye Sasa nasema njoni kwangu na hoja kali.
mwanadamu. Amen.
Hizo ndo hoja. Mungu ameinua mtu, mwambie nataka za kwangu za mikono yangu.
Amen.
Sema nashinda.
Ninashinda.
Maana mwanadamu wakati mwingine huwa anachoka, anasema bila huyu hawezi kwenda kanisani. Amen. Kwa hiyo unaenda na hoja mbele za Mungu, unamwambia asante kwa leo, Mungu umenisaidia, umeinua mtu wako, nimemwona malaika kupitia mtu ameleta usafiri, ila umesemaje katika neno lako?
Amen.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye.
Mwanadamu.
Mimi nataka za kwangu kupitia kazi ya mikono.
Yangu.
Utashangaa mambo yanachanua, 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 yanachanua. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu another. Bwana Yesu another.
Unajua usipomsikiliza Mungu hatatumia mtu yoyote. Amen.
Amina.
Jumapili hakuja kwenye ibada, lakini Jumatano wakati naongea naye akaniambia pale sikupata hata amani, maana vijana wa pale walizunguka, hey, mama mchungaji aenda kanisani. Akigeuka, mama mchungaji aenda kanisani, kwa sababu wanakujua ndivyo ulivyo.
Amina.
Halafu unajiuliza hivi hawa ni wafanyeje? Hapana, ndo Mungu anasema na wewe hujaenda kanisani, hujaenda kanisani. Hata na wewe ambao unaamka asubuhi unasema ah, nisiende leo, alafu unasikia mtu anakuambia hivi leo hujaenda kanisani. Ndo Mungu anakuambia nilipokuja kwenu mbona sikukuta mtu? Nilisema nao kwa njia ya watoto wakunielewa, nilisema nao kwa njia ya wanadamu wakunielewa. Je, nikifananishe na nini kizazi hiki? Nipige filimbi kwenda kucheza au hapana? Sasa msomaji Biblia, si ndio ilivyoandikwa katika Yeremia? Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu another. Bwana Yesu another. Bwana Yesu another.
Na wakati nafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu hasa kuhusiana na sauti yake, nilisema hivi, shetani hawezi kukwambia nenda kanisani, hakuna kitu cha hivyo. Anakwambia kaa, kanisa lipo siku zote. Si umechoka jamani? Yaani tangia Jumatatu mpaka Jumatatu huko kazini, leo si ulale? Huyo ndio shetani. Anakuonyesha sababu za msingi, kumbe ndio shetani anaongea na wewe, anakuhubiria na wewe unasema kweli nimekubali shetani. Amen. Ila Mungu sauti yake huwa ni ya upole na huwa ilazimishi. Anatokea mtu anakuambia jamani, vipi hujaenda leo kanisani, unaumwa? Unasema hapana, yani leo sijasikia kwenda. Anasema basi ndo Mungu amekuja kwa njia ya binadamu. Anakuambia leo hujaenda kanisani, hujaenda kuniabudu. Wale wako useme najisikia dhaifu, kija kuamka kufika jioni kichwa kichwa kichwa. Kwa sababu wewe si ulisema unaumwa? Ni bora ukasema sijaenda kwa kiburi changu, ila Mungu anisamee, atakuelewa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kama kuna mwingine mwenye ushuhuda, kama kuna mwingine mwenye ushuhuda, najua kila mmoja ana ushuhuda, ila tunataka ule ambao unataka umwaibishe shetani, kwa sababu wakati umefika hapa, kuna wengine wamepanda gari asubuhi. Amen. Kuna wengine wamepanda gari asubuhi hawajafika wanakoenda. Kwa nini? Ndivyo dunia ilivyo. Wewe una neema kwa sababu unataja jina lipitalo majina
yote.
Kuna wengine pamoja na ili zao wanaenda nazo wanaziminya pembeni pembeni, haziwasaidii. Gari zinapinduliwa. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu another.
Yaani dunia ndio ilivyo. Kama huna Mungu upo kwa shetani. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu amtegemei Mungu, kuna anachokitegemea. Yaani wewe usio unaona mabegi yana vitu vingi sana. Wengine wanatembea na mabegi yana vibuyu. Ushindi.
Bwana Yesu another.
Wengine tubegi tule tumkoba twa kina mama, tuna vitu. Unadhania ni kioo, kumbe ni kioo cha dira. Halafu anamimina pale, unasema hii ni poda. Kumbe umedanganyika, unadhania ni poda, kumbe ndo ame activity kioo sasa kinaanza kuanza, yuko sehemu hii, yuko sehemu hii, sawa. Sema napasua vioo vyao. Sema napasua vioo vyao katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Kuna mwingine mwenye ushuhuda? Unasogea huko ili nikuone vizuri. Unasogea huko nikuone vizuri. Japo umeshaonekana sana.
Ushindi. Ushindi kanisa.
Nina kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu. Nimemuona Bwana akitenda, akipasua mwamba, maji yakatoka. Haleluya! Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Tunapozidi kuambia Bwana kwamba mpe Mungu nafasi ya nini? Ya kwanza. Haleluya! Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Nimemuona Bwana. Nilikuja hapa, baba anajua, nikamwambia kwa kweli mambo yalikuwa yako vizuri, maana nilikuwa sina ada ya watoto, watoto wako boarding, watoto wengine wanaenda wanakurudi, lakini nilikuwa sina ada. Lakini Mungu ametenda muujiza, maana kwa muda mfupi Bwana amenitendea na wote nimelipa ada, na Mungu amezidi kuonekana kwa viwango vya hali ya juu, lakini kupitia nini? Sadaka. Haleluya.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Bwana sifiwe. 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 Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana sifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana sifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Studio. Ushindi. Ushindi. Kuna mwingine? Haya, tuishie hapo. Kwa leo tutaishia hapo. Huyu atakuwa mwisho. Mpe maiki, mpe maiki, atakuwa mwisho. Unasogea mbele na kuona. Unasogea mbele na kuona. Na usimtaje mtu. Kama hutaki kuonekana usimtaje mtu. Kwenye ushuhuda hatutaji watu. Amen. Labda kama ni ndugu yako. Amen. Lakini wengine hatutaji watu. Tunafanya hivyo kwa sababu hatujaanza ile utaratibu wa kwamba kama kuna mtu ana ushuhuda anaenda anaonana na mtu ili tunauangalia. Amen. Unajua kwenye uandishi wa habari kuna kanuni zake. Hata katika ibada tupo kisheria. Amen. Tunasimama hapa kisheria. Unaweza ukatoa ushuhuda alafu unatoka nje unakutana na yuko wapi yule? Sema na shida. Sema nakataa uoga. Ila simtaji mtu katika jina la Yesu. Haya, karibu sana.
Ushindi.
Na sauti tukupunguzie kidogo au? Tunaweza tukaiedit. Tunaweza kumwambia kule studio sauti akaibadilisha akaiwekea mwango inaongea mara mbili mbili au libesi kama mimi. Sawa. Amesema iwe hivyo hivyo nyuto. Endelee.
Ushindi. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu na ushuhuda nimekaa nao muda make kila nikitaka kutoa
Mpunguzie mic inavuta hiyo.
lakini namshukuru Mungu leo nimepata kibali ushuhuda niutoe. Nakumbuka ni muda umepita kidogo, nilikuwa naelekea kazini asubuhi, nikaa nimepanda daladala, nikafika pale Salima Kona, ile unavuka mataa kwenda pale Makoroboi. Sasa mimi nateremkia pale navuka, alafu ndo naenda. Nimefika pale sasa tukawa tumesimama pale na watu wengine tunasubiri kuvuka. Ile ilikuwa ni zamu ya kuvuka, watu wanatembea kwa miguu, magari yakawa yamesimama huku na huku. Sasa nikawa nimesimama na watu wengi hapo, tunataka kuvuka. Ile tunataka tu kuvuka, nikajikuta mimi nimevuka peke yangu. Magari huko yamesimama na huku, lakini kuna gari ikawa limetoka, ile nimeingia tu, kuna gari ikawa limetoka, limekuja kasi. Ile tu naliona ile gari watu wanapiga kelele, wewe wewe, wakashika vichwa, yani wanapiga kelele. Mimi nikapita ile haraka, ile napita tu ile gari napita hivi. Watu wanapiga kelele, wewe dada wewe. Sasa ile wanapiga kelele, mimi nikakimbia, sikutaka hata kusimama kusubiri. Nikakimbia nikaenda kusimama kule mbele, nikanatetemeka hivi. Nikasikia kule wananiambia, jamani dada wewe dada usirudie tena, bodaboda wananisunda, usirudie tena wewe dada. Ile nageuka nikakimbia. Nilikimbia moja kwa moja mpaka kazini. Nilifika pale na hema kwa kasi. Nikawa nawaza hivi imekuwaje? Mbona magari yalikuwa yamesimama huku na kule imekuwaje? Alafu kwa nini nimevuka peke yangu wale wakabaki, takiwa tuvuke wote. Basi nikakaa sikumwambia mtu yeyote, nilitulia. Siku ya kwanza ikapita, Siku ya pili yake nikawa nimepigia simu na kakaangu, akawa ananijulia hali, nikamwambia kilichotokea. Akaniambia, baada ya kumwambia vile, akaniambia kuna msiba umetokea nyumbani. Akaniambia mtoto wa fulani ameng'atwa na nyoka akafariki. Akaniambia jambo, akaniambia hicho kitu kilikuwa yaani mauti ilikuwa imekulenga wewe. Basi nikamwambia mimi sitakufa bali nitaishi. Nilimwambia hivyo, sitakufa bali nitaishi. Akaniambia amina. Basi nikaendelea hivyo, lakini sikuwa na amani kabisa. Baadaye tena nikapokea simu ya rafiki yangu na akaniambia fulani amefariki. Nikamwambia najua, nikampa pole kwa sababu ni ndugu yake pia. Basi lakini namtukuza Mungu kwa sababu Mungu anapigana na adui zetu. Mungu anatupigania. Kwa niliwaza yani ingekuwa vipi kama Mungu sikuwa upande wangu. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa hela alinishindia, aliniepusha na hiyo ajali.
Bwana asifiwe. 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 Ushindi, ushindi. Wana ushindi afya hata mmoja hapa. Mwambie kwanza, mimi nilivyo ndivyo Yesu alivyo. Ameshinda mauti, yu hai, hanaishi. Ku wapi kushinda kwako, ewe kifo, ya ajali, ya magonjwa, ya uharibifu, ya sumu, ya mshale, ya upanga, ya risasi? Kwangu vyote vinakuwa majivu. Teketea kwa jina la Yesu. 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 Sema, ewe kifo, nilishakataa siku nyingi, sio fungu langu, toka katika jina la Yesu. Ushindi. Kila siku tunaomba mambo mengi, lakini usisahau kupiga mauti, kwa sababu yanaweza yakaja alafu ikawa ndo chanzo cha kuondoa uhai wako katika dunia hii. Amen. Amen. Wazanipo wana amani, ndipo mwizi huingia ghafla bila kutarajia. Amen.
Amina.
Imani yetu na nguvu yetu na ushindi wetu na amani tulionayo imo ndani mwa Yesu. Ushindi, ushindi. Yaani kama ulivyokuja kanisani ndivyo kuna viumbe vingi unaona ni wanadamu, ni wanaume, ni wanawake, ni watoto, ni vijana, ni wazee, lakini kumbe ni viumbe tu vya kuzimu vinatafuta tummeze nani, tummeze nani, tummeze nani, tummeze nani. Mwambie sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi wala uzao wangu, katika jina la Yesu. Ushindi. Sasa tunaendelea ujumbe wetu kwa sababu kwa ajili ya muda wetu, tukisema shuhuda, shuhuda zipo nyingi. Amen.
Amina.
Tunaendelea na ujumbe ambao tulianza nao Jumapili iliyopita kuhusiana na lango. Kama unaandika lango langu, lango, lango la ndoto, lango la ndoto, lango langu la ndoto, sehemu ya 4, lango langu la ndoto sehemu ya 4, alafu napiga mstari kale kamstari kata hivi nakahitaji sio koma, kale kamkato kale Basi madam, kwa sababu umesema sawa, sema nashinda. Yaani umeandika alafu nakata hivi pa, alafu mbele unaendelea. Sawa? Unasema lango langu la ndoto sehemu ya 4. Alafu kisha piga kamshale pale unasema kutengua mapando ya usiku kupitia katika Lango. Ila lango unaweza ukaliacha kwa sababu umeshaandika lango langu la ndoto, alafu unapika kale kamshale unasema kutengua yale mapando niliyopandiwa usiku. Hiyo ni sehemu ya nne. Ushindi, lango langu la ndoto, alafu mshale, kutengua mapando niliyopandiwa usiku. Ushindi.
Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Nirudie kutaja uandike. Lango langu la ndoto, alafu si mnasema mshale? Nini? Sazani. Haya, twende. Alafu kumbe tayari nayo. Ushindi, ushindi, ushindi. Hiyo ni sehemu ya nne. Sehemu ya kwanza tulianza naye Jumapili. Amen. Tukaona na ujumbe huu kwenye mtandao, kwenye Facebook upo na kwenye YouTube upo. Kwenye YouTube tunaweka mahubiri tu peke yake. Amen. Aliyeweka alikuja akaweka na maombi, lakini wale tutaweka mahubiri tu peke yake, maombi tutayakata. Amen. Tuliona Mungu anaposema na watu, lakini katika malango tukaona mashetani walinzi kwenye lango la ndoto na sababu kwa nini wako pale. Ile picha ipo, ile picha ipo inaonyesha ilivyokuwa. Amen. Na Jumatatu tukaendea sehemu ya pili, alafu Alhamisi na Mataifa akapiga kwa habari ya ndoto. Kwa hiyo ikawa ni sehemu ya tatu. Leo tunaendea sehemu ya nne. Ushindi, ushindi. Ila kitabu kilichotangulia ni Ayubu sura 33 mstari wa 14 hadi wa 18. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 15 imenenwa: kwa kuwa Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi wa kitandani, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili awaondoe katika mtu makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Ushindi.
Wa Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Huo ndio mstari ambao ulikuwa unatangulia. Tunaona Mungu anaongea na watu tena, anasema katika ndoto na katika maono. Maono ni kitu kingine. Amen.
Amina.
Ile Jumatatu nilijaribu kuigusia kidogo, lakini anasema watu wanapoenda kwenye kitanda ndipo Mungu hufunua masikio yao, anaanza kuongea nao. Amen.
Amina.
Kwa hiyo hajabagua kwamba kwenye kitanda kuna watu kadha wa kadha ambao lazima niseme nao. Ukisoma katika Yoeli anasema nyakati hizi za mwisho watoto wenu wa kike na waume na watumishi wangu wataota ndoto, wataona maono. Ndivyo ilivyo inafanyika mpaka sasa. Kwa hiyo kama wote ni shida kwako. Amen.
Amina.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Na kwa nini anakusubiria kwenye kitanda? Kwa sababu mchana una mambo mengi sana, unakimbia huko, unakimbia huko, unakimbia huko, unafanya biashara, unafanya kazi, unafanya nini. Anasema huyu kuna moja mbili tatu, ngoja nimfunike kwa neema yangu, alafu usiku nimletee. Amen. Ila kuna jambo ambalo unakuwa lina spidi sana, nakimbia kwa kasi. Mungu anamletea usingizi mtu mzito kweli, sema nashinda. Ila yeye anadhania ni uchovu alionao. Anawezekana akawa kwenye kiti hivi tu kidogo, tayari Mungu ameshamwonyesha. Akiamka anasema ndoto za mchana hizi jamani, ndoto gani?
Ndoto gani? Ndoto ni ndoto. Mwambie jirani yako ndoto ni ndoto. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa kila mmoja anaota. Kama wote huna shida, lazima tufungue ufahamu wako ili Mungu akurejeshee ufahamu wote. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini sehemu ya nne kwenye lango la ndoto tunachodili nacho ni yale mapanda ambayo umepandiwa. Kwa sababu kwenye sehemu ya kwanza tuliona walinzi wanavyoiba hatima ya mtu ya ndoto ambayo Mungu ameleta, halafu wao wanapanda ya kwao. Amen. Amen. Wanapotoa lile hawakuachi hivyo hivyo, wanaandaa na wao ndoto ambayo itashabihiana na ile jambo lingine. Kumbe ni ya shetani, kumbe yenyewe imebeba uharibifu. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepata shida kupitia kwenye ndoto. Yaani shida ulionayo ilianza katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo kuna mapando mengi yaliyopandwa wakati wa usiku. Sema na shinda. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Alifika anaweza akatusomea.
Isaya sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, ufunuo juu ya Moabu.
Ndio.
Maana katika usiku mmoja Ari na Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri na Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Wanapanda juu hata Baithi na Diboni mpaka mahali palipo juu ili walie. Juu ya Nebo na juu ya Medeba wa Moabi wanalia. Tarudia. Wanapanda juu hata Baithi na Diboni mpaka mahali palipo juu ili walie. Juu ya Nebo na juu ya Medeba wa Moabi wanalia, wanaupaa juu ya vichwa vyao vyote. Kila ndevu zimenyolewa, wanajivika nguo za magunia katika njia kuu zao, juu ya dari zao na katika mitaa yao. Kila mtu analia anamwaga machozi. Heshboni analia na Eleale mpaka Yahasa, sauti ya kulia kwao inasikiwa. Hata watu wa Moabu waliovaa silaha wanapiga kelele sana ni yake. Amen.
Amen. Anasema mpaka watu wa Moabu waliovaa nini? Silaha wanapiga kelele. Ushindi. Ushindi. Anasema ufunuo juu ya Moabu. Maana katika usiku mmoja hali wa Moabu umeharibiwa kabisa kwa kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri na Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Ushindi. Huyu ni nabii anafanya kazi katika ofisi ya mafunuo ya kinabii. Amen. Ndio maana unasikia manabii anasema nimefunuliwa, nimefunuliwa. Ofisi ya nabii inahitaji mafunuo sana. Amen. Ushindi. Kwa hiyo amefunuliwa kwa habari ya Moabi. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa nini anafunuliwa kwa habari ya Moabi? Na ukumbuka hapo Yesu alikuwa hajazaliwa. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Inasemekana au inasadikika kitabu Nabii Isaya alikuwepo kwenye karne ya siku nyingi kweli, kwenye miaka 600 hivi, na alikuwepo kuanzia 400 kwenda 600. Kwa hiyo haya maneno anayoandika ni kwenye miaka 400 kwenda mpaka 600. Amen. Hapo utaona kwamba ni mbali sana, lakini anafunuliwa kwa habari ya Moabi. Na Moabi kwa nini anafunuliwa? Kwa sababu ukija kuangalia Moabi ndio shina la Yesu. Ushindi.
Ushindi, ushindi, ushindi. Unawakumbuka wale mabinti wawili, amen, walioolewa na watoto wa Israeli, lakini bahati mbaya waume zao wote wakafa, wakabakia na mama mkwe. Mwisho wa siku akasema, nilikuja na mume wangu na watoto wangu wote wameishia katika nchi ya Moabu, wamekufa. Sasa bora nikarudi kwetu. Tulikimbia njaa, lakini bora tungekaa kwenye njaa, labda wasingefariki. Akarudi. Kwa hiyo wale wanawake wakasema, mama mkwe, jinsi tunavyokupenda hatuwezi ukatuacha hapa, tunaondoka na wewe. Tena akabishia akasema, jamani, mimi namuona naniona ni mzee, ningekuwa angalau na umri mdogo mdogo ningesema nitapata mwanaume, nitaolewa, nitazaa, nitapata mwanaume, nitamsubiria kuwe angalau awaoe, lakini mimi ni mzee. Sema nashinda. Ni nini? Ni mzee. Maana yake sina mpango wa kuolewa tena. Kwa hiyo rudi katika nchi yenu mpate wanaume wengine mkaolewa. Akasema hapana. Akakaa kimya. Wakaenda naye, wakaenda naye, wakaenda naye. Akamwambia, nimewambia mrudi. Yule mmoja akasema, hili wazo ni zuri, bora niachane na mama mkwe nirudi kule, nitapata kijana mwingine atanioa. Ushindi. Akamkumbatia, akamuoa, akarudi kwao. Yule mwingine akasema hapana, watu wako watakuwa watu wangu, utakapolala nitalala hapo, utakapofia nitafia pale. Sema nashinda. Ushindi. Wasoma Biblia wameshaelewa, wengine mpaka wanasubiri nisitaje majina, sitaji majina. Sema nashinda. Ushindi. Akaenda naye mpaka nchi ya nini? Ya Israeli. Akapata mwanaume tajiri sana. Amen. Akapata tajiri katika nchi ya nini? Ya Israeli. Na utaangalia namna ilivyo mama mkwe alivyotengeneza information ili aweze kuolewa pale. Amen. Akamwambia nenda umtege. Sema nashinda. Sio wa kwanza kuwa unatega wanaume. Sema nashinda. Ushindi. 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 Maana wengine wanaomba wanaume, nipate mwanaume, nipate mwanamke, lakini akiitwa na Sonia, toka shinda na ulegee. Ame, utalegea kweli. Ushindi. Msikilize, akija na sera zake, mwambie mimi kwenye uhuni simo, twende kwa baba yangu wa kiroho akuone. Ushindi. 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 Ilo ukitaka ukisema mimi sitaki nisemeshwe, haya, hizo ni nyakati zitapita, baadaye utatafuta kusemeshwa, utatusumbua na niombee, nina nukusi. Hakuna nukusi, ni nyakati. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo mama mkwe anatengeneza information, anamwambia binti yangu, mwanangu. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Anasema uende pale kwenye biashara yake ukajilaze hivi, ukajilaze hivi, tena chukua shera yako ukamfunike kwenye miguu, peleka na mkono. Sema nashinda. Huyo mwanaume alikuwa anaitwa, tafsiri ya jina lake inaitwa kuna nguvu ndani mwake. Simeshamuelewa? Anaitwa nani? Kumbe mnasomaga Biblia. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo mwisho wa siku akazaliwa, akawa ameolewa na yule jamaa, ndio tunaanza kupata chimbuko la uzao wa Yesu. Moabi. Sasa nabii Isaya anafunuliwa juu ya Moabi. Anasema kwa usiku mmoja, kwa usiku, kumbe mtu anaharibiwa si kila usiku. Siku moja tu umelala, umevuta shuka. Wakati umelala wao wananyanyuka wanasema tumfanyizie leo.
Wanaharibu maisha yako kupitia katika ulimwengu wa ndoto. Wanakupandia mapando ambayo si haki yako na wala sio fungu lako. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Wanapanda. Kwa hiyo ukiamka hujui kwamba umeshabadilishiwa mipango yako ambayo Mungu alikuwa na makusudi. Umepandiwa mambo mengine. Lakini chacha baada ya kupandiwa, unaona anasema hawa watu wanaanza kulia, wanaanza kupata shida, wanaanza kuonewa. Kwa nini? Chanzo walipandiwa pando katika usiku, ndo maisha yao yaliharibika. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini mwishoni anasema hata watu wenye silaha walio na Bwana Yesu wanajua kumshinda shetani, na wao wanahangaika. Kwa nini? Na wao wameharibiwa katika usiku mmoja. Katika usiku mmoja. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Usije ukasema kwa sababu nimeokoka, unapenda usingizi sana, hauharibiwi, unapandiwa. Sema nashinda. Ni kweli una silaha, una jina la Yesu, na Yesu ndio ngome yako, ila kwa kupenda usingizi wanakuharibia maisha. Unatoka kazini umechoka, unasema nitaomba usiku. Usiku umeseti alamu, ukipiga alamu unaiangalia simu utafikiri umegombana naye, unaikata mwenyewe, unasema isinisumbue, tamka asubuhi nimalize yote nitengue. Asubuhi jibi akiwika, unaona umeshachelewa kazini, unasema neema ya Yesu yatosha. Unapenda usingizi Januari mpaka Januari, watakupandia mapando kwa sababu hatima yako inaharibiwa usiku. Unaona anachokisema? Ushindi. Hata kama umechoka angalau dakika mbili, mkanyage shetani. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ndio maana huwa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa tuna ibada ya Alfa na Omega, mwanzo mwisho, kutengua yale mapando ambayo watu wanapandiwa. Amen. Na watu wanatoka mbali kuja kushiriki. Kuna watu ambao wanakuja hata kwenye ibada hujawahi kuwaona, lakini kwenye ibada ya asubuhi wanakuja na wanatoka mbali. Sema nashinda. Hebu niambie, wewe umelala ndio umepandiwa mambo. Umekula hakuna. Sema kwa kweli hizi kuku leo nimezila na mihogo. Ukiamka asubuhi tumbo liko hivi. Yatengua hata hiyo vitu. Ndio mambo yanaharibika hapo. Sema nashinda. Ndio watu wakasema kwa nini usiwe unaamsha ile nani ibada ya Alfa na Omega angalau tu tunasikiliza. Kamwambia muizamini nyinyi wenyewe. Kwenye kuizamini hakuna anayejitokeza, ila kushauri irushwe. Na penyewe kama hakuna nia utakuwa unaangalia simu, unaangalia. Piga. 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 Sema nashinda. Ushindi. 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 Halafu ukitoka unajinyosha unasema nimepiga. Umepigwa. Sema nashinda. Sema nashinda. Anasema kwa usiku mmoja ameharibiwa maisha yake. Ushindi. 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 Anasema Heshboni analia na Eleale na yeye analia. Anasema mpaka hata sauti ya kulia kwao inasikiwa hata watu wa Moabu Waliovaa silaha wanapiga kelele sana, kwa sababu hiyo nafsi yako imetetemeka ndani yake. Ndio maana hata mtu akiharibiwa, unajua shetani akishatoa ndoto ya hatima anakuletea ndoto yake. Halafu ukiamka asubuhi mpaka unatetemeka wewe mwenyewe, unasema ndoto gani? Ndoto gani? Ndoto gani? Ndoto gani? Ushindi? Ushindi? Hebu waza, umeota unakunywa damu, unaiona ni damu. Achana nayo kunyweshaga utafikiri ni soda. Unaiota naye. Ukiamka sasa unatetemeka. Nikunywa damu. Kwanza unajiangalia hii nani? Ndicho anachokisema hapa. Kwa usiku moja. Ushindi. Kuna ndoto ambazo shetani atakupandia. Hata ukiamka wewe mwenyewe zinakushangaza. Umeota unamkata mtoto wako vipande vipande. Ukiamka unakimbia, yuko chumba hiki, yupo hayupo. Wewe mwenyewe unatetemeka. Sema teketea. Sema kila pando niliyopandiwa kupitia katika ulimwengu wa ndoto juu ya nafsi yangu, juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Ni usiku ndio watu wanapandiwa vitu. Hebu soma kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Ukitoka Yeremia ndio unaingia Maombolezo. Maombolezo imeandikwa na Yeremia na Yeremia ni Yeremia.
Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu.
Mwanzo wa kila njia kuu. Tumeona kwenye Isaya Ufunuo anasema katika njia kuu. Maana katika njia kuu wanajua huwa anapita hapa. Huo usiku wanajua huwa anapita, akivuka ndo ajali akutane na gari. Akivuka ndo mambo yake, yani akataliwe kazini. Kila mmoja amuone kama mavi. Kwenye njia kuu tumeona katika Isaya anasema wote wanahangaika katika njia kuu, maana yake ndo wametegewa mitego usiku huo mmoja. Sema nashinda. Unamwona sasa na Yeremia anasema usilale, inuka ulalamike usiku wa mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Sasa wewe unashindwa kuamka usiku kupiga yoyote anayezuia, anayeleta njaa. Unampigia simu mchungaji, jamani, hata watoto wajala, hata watoto wajala, hata watoto wajala. Mungu anasema inuka ulalamike kwa ajili ya watoto wako wanaozimia. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya njaa. Afya wanayo ila wajala. Usingizi. Wanakuharibia usiku mmoja. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Anasema inuka ulalamike. Sisi kulalamika kwetu ni katika jina la Yesu. Yoyote anayeleta njaa kwangu juu ya uzao wangu, sio fungu langu, namfuata kwa damu ya mwanakondoo. Nimebeba upanga wa Bwana ukatao pande mbili. Uwe ni baba na kufyeka, uwe ni mama na kufyeka, uwe ni mchungaji na kufyeka, uwe ni nabii na kufyeka, uwe ni ndugu na kufyeka, uwe ni jirani na kufyeka. Hapana amani kwa wabaya. Sema fyeka. Huko ndo kulalamika usiku. Wanasema huyu halalagi usiku. Wewe unashindana upanga. Kwa nini? Wewe ni upanga wa Bwana. Na hizo ndo silaha zake za nini? Za vita.
Shinda. Ushindi. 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 Wakiweka tamthilia zile za Spain zile, wakasema zitakuwa zinarushwa saa 9 saa 8, watu wanaozipenda wataamka. Sema nashinda. Ila ukisema tunamkesha kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Amina, amina. Uone dunia ilivyo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa sababu kama wao wanapanda mapando usiku, na Mungu unaona anasema usiku huo huo na wewe ndio ambapo uanze kulalamika kwa ajili ya mapando. Unasema yeyote aliyenipandia ajali namrudishia yeye. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Aliyetuma joka wa kuzimu namrudishia yeye.
Amen.
Alafu hapo utapokea simu ya tangazo la msiba.
Amina.
Apandacho mtu ndicho
avunacho.
Sema na kushinda. Sema na kushinda. Sema na kushinda. Sema na kushinda. Wewe unanitabisha, teketa kwa jina la Yesu. Teketa kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Umeona hapa mwana ushindi anatoa ushuhuda. Anasema kwa ajili ya watoto wao kwenda shule. Wamewekewa ukuta. Amen. Lakini angependa usingizi, ukuta utoki. Ukuta. Alafu watoto wanaanza kukulalamikia wewe. Ulituzalia nini? Si ungetuacha kwenye tumbo. Sema na shida. Hakuna kitu ambacho kinauma mtoto anakuja anasema chakula, chakula mama chakula, bora kina baba hamna. Nenda kwa babako. Wewe si ndio umemlisha tangu akiwa zero. Anajua chakula kinapatikana. Yaani akiwa kwenye tumbo anakula kupitia kwa mama. Ametoka anakula kutoka. Sasa ameanza kukimbia, anamwambia nenda kwa babako, haendi. Sema nashinda. Ushindi. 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 Ndio maana nakwambia inuka. Neno inuka maana yake umelala. Sema na inuka. Sema na inuka. Sema na inuka. Sema na inuka. Katika kitanda cha udhaifu. Yeyote anaitabisha, teketea kwa jina. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea. Na ndiyo maana mwanamke atakayependa usingizi analo. Mwanamke atakayependa. Sasa hivi mambo yamebadilika, ni vice versa. Wenye ndevu wamegeukia kwenye ugoro na tumbaku. Wakina mama ndio wamegeukia kwenye beseni na biashara. Sema na shida. Ushindi. Usipofanya ukanyosha miguu na watoto wanakuzunguka, mnyoshe wote miguu. Halafu ndo ukifika nasema chakula. Hapo sasa ndo uchungu wa uzazi unakata kwenye moyo. Mzee hapa ameshakimbia kuangalia vipi leo, vipi Taifa Star wanatoka, tunatoboa pale kwa Mkapa. Sema na shida. Ushindi. Kwa hiyo ukipenda usingizi kuna shida kweli. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanapandwa kupitia katika ulimwengu wa ndoto usiku kwa ajili ya kuharibu hatima. Ushindi. Ushindi. Hata wanaokamataka mwanaume wanamkamata usiku. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ndio wakina dada wanaoga madawa njia panda. Wewe ndo umelala. Kumbe anaoga njia panda namtaja mmeo. Wewe ndo umelala. Na wewe amka huo usiku, fyatua, fyatua. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi.
Ushindi.
Bwana Yesu anadaraja.
Mungu amenisaidia. Ehe. Nikishapata mwanaume maisha tutakuwa hivi. Ehe, anapanga tu kwenye plani. Amen. Mwanaume kumbe na yeye usiku anakamatwa na makahaba na madawa. Ndio unasikia wanasema nipo nipo kwanza. Nipo nipo. Kwa nini nipo nipo kwanza? Sema chakula anapata. Sema na shida. Ushindi. Kama una njaa utalima. Mpaka njaa iwepo ndo utatafuta shamba. Sema teketea. Sema teketea. Alafu najifariji, wa kwangu Mungu atamleta. Wa kwangu Mungu atamleta. Alishaleta ila ana mtu. Alishaleta ila ana kila kitu kimemilikiwa. Ili uweze kumiliki na wewe usilale. Sema nashinda. Ushindi. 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 Tena hizi uchumba wa kwenye simu. Hebu tweet nikuone. Sasa jamani leo umetekelezea. Leo miaka inaenda, yani uchumba wa miaka 10. Wanabaki umetokelezea, umetokelezea, umetokelezea. Sema nashinda. Ushindi. Sema nakataa. Sema kila pando niliyopandiwa kuharibu hatima yangu, tekete kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Sema nashinda. Kwenye biashara, kwenye kazi inaharibiwa usiku. Anasema kwa mwanzo wa makesha, maana yake kwa kesho yake. Inuka ulalamike kwa kesho yake. Yaani unachokitengeneza leo ni kwa ajili ya kesho. Leo yako ni inatokana na jana yako. Jana umejiandaa kwa ajili ya kuja kwenye ibada, ndio maana uko kwenye ibada. Usingejiandaa. Ungesema sijafua nguo na napataka siku moja ya kufua. Na kwa dunia ilivyo sasa hivi, ajira zinakaba watu wasiende nani kanisani. Na ndivyo malengo yake, kwa sababu mwanzo wake ilianzia Babeli. Kwa bana watu wasiabudu Mungu. Uchumi, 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 uchumi. Ila siku zote huwa anasema anayekupenda anakupenda una afya. Anakutishia nisipokuona kesho kwenye kazi nimekufuta. Ila ukisema naumwa akutishii. Hujaona kwamba ni shetani? Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo leo yako imetokana na jana. Kwa mfano ukianza jana, ungeanza kukataa ibada mapema. Mimi sije na kesho sitaenda. Unaendelea kuomba na kesho sita. Ila kama uchungu uko, yani kesho sitaki kukosa kesho kwenye ibada. Mungu anatengeneza kitu, kwa sababu mwenye kiu aje anywe maji bure. Mwenye kiu aje anywe maji. Kama una kiu unasema yani leo unavyojiona, kesho nitalala. Ule muda ambao naenda kanisani nitalala. Nasema kweli. Ila ndani mwako unasema jamani, hata iweje, Bwana watia nguvu wazimiao. Hata kama najisikia dhaifu, tunaenda kwenye ibada, utashangaa. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Sema chochote, pando lolote lililopandiwa usiku wa manane, teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ehe, hiyo Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 2.
Mstari wa pili unasema, hulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo mashavuni.
Ndio.
Miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie. Rafiki zake wote wamemtenda hila, wamekuwa adui zake.
Amen. Ushindi. Ulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo mashavuni. Sema usiku ndio watu wanalia sana. Sema na shida. Ushindi. Ushindi. Unajua mchana unaweza ukafarijiwa na watu kwa sababu upo kwenye kusanyiko. Kila usiku kila mmoja anaingia kwenye kioto chake. Unatoka chumbani unaenda sebuleni, unazunguka unamaliza vyumba. Ukilala unaona mabati. Mtu mmoja alinichekesha sana. Akasema, nikwambie mchungaji, yani nimebanana mpaka yani hata nyumba naitamani kuikimbia. Nikilala naangalia mabati, halafu naangalia chumba chenyewe kinaniambia kiti jeneza. Unaona jeneza huwa iko hivi pembeni. Nikiangalia kitanda chenyewe kinasema huwa jeneza, huwa kaburi iko pembeni. Nikienda wapi naona hiyo. Sasa kaanza kujiuliza hii ni nyumba au ni kaburi? Ila vyote anavipata wapi? Usiku. Ila mchana ana watu wengine wanazungumza maisha. Unajua kuna watu ambao usiku ukiingia wanasema bora usingeingia. Ndio maana alisema ukumbuke sana Muumba kabla hazijaja siku zilizo ambapo moyoni utasema mimi sina raha. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo usiku ni nafasi nzuri ya kutengeneza. Kabla hujalala tengeneza vitu. Wewe ni shida kuamka usiku, achana na usiku. Anza kuomba kabla hujalala. Omba, unasema sasa hivi ni saa hivi, na unaomba naomba naomba. Ule muda ambao utakuwa umelala unaukamata, na ikamata saa 7, na ikamata saa 8, na ikamata saa ngapi, na ikamata saa ngapi. Hakuna pando lolote utakalopandiwa, unaachilia ulinzi. Halafu asubuhi unaamka unasambaratisha kala ambako haikuwepo. Ushindi, ushindi, ushindi. Yaani kwa Mungu hakunaga kubahatisha. Kwamba eti utabahatisha, lazima upigane ndio mambo yatakuwa. Mungu njia yake ni kamilifu na imedhibitika kwa wamwaminio. Sema kila pando lililopandiwa usiku wa manane kupitia katika lango la ndoto, tekete kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda katika jina la Yesu. Sema nashinda katika jina la Yesu. Sema kila pando niliyopandiwa usiku usiku kupitia katika lango la ndoto, mapando ya uchawi na kiganga, mapando ya kuzimu, ya magonjwa juu ya nafsi yangu, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Sema nateketeza. Sema nateketeza katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Kitabu cha Waamuzi 16. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 3. Muda umeshaisha kabisa. Waamuzi sura Ya 16 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji wa miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron.
Ndio.
Amen.
Amen. Unaona, anasema akaamka usiku. Amen. Akaenda kwenye malango yake, yale malango akayaondoa, akayahamisha huo usiku mpaka kwenye kilima cha Hebron. Ushindi. Huyu ni na Samson, mtumishi wa Mungu. Makomeo yale malango ambayo alikuwa anafunga amefanya kuyahamisha usiku. Kwa hiyo na shetani huwa anafunga malango ya mtu usiku ili uweze kuyafungua usiku. Amen. Lakini shetani anaiba vya mtu usiku. Sema nashinda. Ushindi ili uweze kurejesha usiku. Sema narejesha sasa hivi. Sema narejesha sasa hivi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema narejesha. Sema narejesha. Sema narejesha. Sema narejesha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Muda wetu si rafiki, umeshakimbia sana. Inabidi tupige hapo vitu. Lakini kwa nahitaji tufike kwenye andiko ambalo inasema watu wanavyopandiwa vitu usiku, wanavyokula, wanavyonyeshwa, wanavyofanyaje, ambayo ndo maisha ya watu walio wengi. Kikuuliza mara ya mwisho kula ni lini kwenye ndoto, utaniambia na asubuhi nimekula. Amen. Lakini muda wetu si rafiki, nitaendelea nao kesho sehemu ya 5. Amen. Nisema hapa kwa habari za ndoto, tutaenda mdogo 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 mdogo. Halafu mwisho wa siku uje uanze kuona shina la ndoto mbaya huwa liko hivi, na shina la ndoto kutoka kwa Mungu Jehova Mungu wetu huwa liko hivi. Amen. Sema sasa hivi. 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 Nafanya vita katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto nafuata sasa hivi. Naufuata sasa hivi. Nilipopandiwa magugu ya ugonjwa, magugu ya umaskini, magugu ya hasara, magugu ya kukataliwa, magugu ya balaa na mikosi, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea. Teketea. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Kuna wengine wanaumwa, lakini ishu yao ilianzia katika ulimwengu wa ndoto, usiku ndalipandiwa. Wengine maisha yao yaliharibika, alikuwa na nyoka hivi, lakini sasa hivi hata yeye haelewi ni kuanzia wapi. Maanake kuna gereza ambalo upo, ila ni kuanzia katika ulimwengu. Yaani kuna mtu unaweza ukamwona yuko hapa, lakini yuko kwenye uvungu wa kitanda, ndio yuko huko, ila hapo unamuona mwili. Yuko kwenye mlima hivi, yuko kwenye mti ananing'inia, anafanya hivi, na maisha yake ndio hivyo hivyo yananing'inia. Amen. Yuko kwenye chumba, huwezi ukazunguka, yaani unazunguka kutokana na chumba kilivyo, huwezi ukatoka. Lakini maisha yameanza kwenye ulimwengu wa ndoto. Ulipolala ndipo unakuja kwa usiku mmoja. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Na iko hivi, shetani njia aliyokamata familia ndio anatumia kwa uzao wote. Amen. Kama aliwahi kutabisha familia kwa ajili ya magonjwa, ndio nashangaa wanakuambia ugonjwa na babu yake alikuwa naye na baba yake alikuwa naye, Shetani huwa habadiliki, anatumia katika njia hiyo hiyo, kwa sababu ndio imeshafunguliwa mlango ndani mwake. Amen. Ushindi. Ila wewe una nafasi ya kukataa na kutengua hicho kitu. Kama kwenu unatechemea, walikamatiwa kwenye ndoto, wanasema mimi sio fungu langu. Unavunja na kuharibu, sema navunja na haribu katika jina la Yesu. Sema teketea katika jina la Yesu. Teketea kwa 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 jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Nyanyua mikono yako, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nahitaji neema yako, ukanihurumie, ukanioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, e Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, sasa hivi na hata milele. Namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote. E Bwana Yesu, nakukubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sasa hivi na hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie, nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie katika jina la Yesu. Sasa hivi navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nateka angani, nateka ardhini, nateka milimani, nateka bondeni, nateka japanda, nateka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi kila viumbe vya giza, viumbe vya kichawi, viumbe vya kiganga vilivyoinuliwa na kuzimu juu ya maisha yangu, kunipandia uharibifu katika ulimwengu wa ndoto, kuharibu hatima yangu, kupindisha hatima yangu, wote mkubwa mpaka mdogo, mkubwa mpaka mdogo, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, tekete kwa jina Yesu, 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 teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi nafanya vita kwenye ulimwengu wa ndoto, palipo na uchawi, palipo na uganga unaopindisha hatima yangu, unaoharibu hatima yangu. Sasa hivi viumbe vyote vya kuzimu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, tekete kwa jina Yesu, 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 teketea kila viumbe vinavyoiba ndoto zangu za baraka, za hatima, kila viumbe vinavyoiba kumbukumbu zangu sasa hivi naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, tekete kwa jina Yesu, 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 teketea.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mchawi na uchawi wake, mganga na uganga wake, aliyeamuliwa na kuzimu, aliyeamuliwa na giza kufuatilia maisha yangu ili kuharibu hatima yangu kupitia katika ulimwengu wa ndoto, na amuru moto, na amuru moto, na mapando yao yote yakawe majivu. Tekete kwa jina Yesu, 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 teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mapando niliyopandiwa juu ya hatima yangu kupitia katika ulimwengu wa ndoto usiku wa manane, sasa hivi tekete kwa jina Yesu, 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 tekete kwa jina Yesu. Anza kuteketeza, teketeza, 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 teketeza mapando yote uliyopandiwa usiku wa manane, mapando uliyopandiwa usiku mmoja manane, juu ya tumbo lako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya uzao wako. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, amuru moto, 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 amuru moto. Riko shibanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, rimanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, teketea. Riko shibanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, amuru moto, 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 amuru moto. Riko shibanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, imanda kabodo boshi kabarabaraba, imanda kabodo boshi kabarabaraba. Ongea na biashara yako, ongea na kazi yako, ongea na huduma yako, ongea na biashara yako, ongea na kazi yako, ongea na huduma yako. Kila uharibifu uliopandiwa kupitia katika ulimwengu wa ndoto usiku wa manane, usiku mmoja, wakaharibu biashara yako, wakaharibu kazi yako, wakaharibu ndoa yako, wakaharibu afya yako. Amuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto. Yanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, rimanda kabodo boshi kabaraba, rimanda kabodo boshi kabarabaraba, rimanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba. Teketea. Riko shimanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba. Teketea. Riko shimanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba. Amuru moto, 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 amuru moto. Yanda kabodo boshi kabarabaraba, rimanda kabodo boshi kabarabaraba. Mungu wetu moto ulao, Mungu wetu moto ulao, Mungu wetu moto ulao, Mungu wetu moto ulao, Mungu wetu moto ulao. Teketea, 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 teketea. Riko shimanda kaboto boshi kabarabaraba, yanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba. Katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Riko shimanda kaboto boshi kabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba. Teketea. Riko shimanda kaboto boshi kabarabaraba, yanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba. Yanda kabarabaraba. Haribu hayo mapando aliyokupandia usiku wa manane kupitia vyakula, kupitia vinywaji. Hey, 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 haribu, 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 haribu. Wakaondoa kiu yako ya kuomba, wakaondoa kiu yako ya kuomba, wakaondoa kiu yako ya kuomba, wakakupandia mapando kupitia katika lango la ndoto, kupitia katika lango la ndoto usiku wa manane, usiku mmoja, wakakupa vyakula, wakakupa vinywaji. Riko shimanda kaboto boshi kabaraba, wakaondoa malango yako ya baraka, wakaondoa malango yako ya baraka. Rimanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabarabaraba, yanda kaboto boshi kabarabaraba, yanda kaboto boshi kabarabaraba, rimanda kaboto boshi kabaraba. Teketea. Riko shimanda kaboto boshi kabaraba. Teketeza, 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 teketeza. Riko shimanda kabodo boshi kabaraba. Amuru moto, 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 amuru moto. Ukijisikia kusimama simama, ukijisikia kusimama simama. Riko shimanda kabaraba. Hujazuiliwa, hujazuiliwa. Ukijisikia kusimama simama, umshinde shetani kila pando aliyokupandia katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto. Riko shimanda kabodo boshi kabaraba. Ukijisikia kusimama simama, ukijisikia kukaa kaa. Sasa hivi, sasa hivi, kila mmoja afanye kazi kama apendavyo. Riko shimanda kabodo boshi kabaraba, limanda kabodo boshi kabaraba. Fanya kazi, fanya kazi. Mwambie hayo mapando uliyopandiwa usiku, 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 kwa kupitia vyakula, kwa kupitia vinywaji. Sasa hivi, sasa hivi, juu ya kazi yangu, juu ya hatima yangu, juu ya lango yangu, juu ya uzao wangu. Hey, hey, hey. Nasambaza moto, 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 nasambaza moto. Riko shimanda kabondo boshe kabarabaraba. Imenenwa inuka ulalamike usiku wa makesha kesho yako kwa ajili ya watoto wako watumiao njaa. Sasa hivi, sasa hivi, hao wachawi wanainuka juu ya biashara yako, hao wachawi wanainuka juu ya biashara yako. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, mwambie wewe unanipandia uchawi, unanipandia uganga, unanipandia uharibifu, unanipandia kushindwa, unanipandia ugiza usiku wa manane kwa usiku mmoja, na kufuata kwa Yesu, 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 na kufuata kwa Yesu. Teketea, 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 teketea. Unaweza ukapunguza viti ili upate nafasi ya kushinda. Liko shimanda kabodobo shika barabara, limanda kabodobo shika barabara, limanda kabodobo shika barabara, limanda kabodobo shika barabara, limanda kabodobo shika barabara. Teketea, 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 teketea. Liko shimanda kabodobo shika barabara, limanda kabodobo shika barabara, limanda kabodobo shika barabara. Namuru moto, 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 namuru moto. Riko shimanda kabodobo shika barabara. Yanda kabodobo shika baraba, imanda kabodobo shika baraba. Teketea, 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 teketea. Shughulika na huyu anayekupandia mapando usiku, shughulika na huyu anayekupandia mapando usiku, mchawi na uchawi wake, mganga na uganga wake, anayesimama kwa adhabu ili kukupandia mapando usiku. Shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye. Amuru moto, amuru moto akae majivu, amuru moto, amuru moto akae majivu, amuru moto, amuru moto akae majivu, amuru moto, amuru moto akae majivu. Na kuteketeza kwa jina Yesu, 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 kwa sura yako, kwa umbo lako, kwa sura yako, kwa umbo lako, kwa jina lako. Teketea, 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 teketea kwa jina Yesu, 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 teketea kwa jina Yesu. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabaraba, teketea. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabaraba, teketea. Rikoshimanda kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba. Anayekufuatilia katika ulimwengu wa ndoto, anakuja kwa uchawi wake, anakuja kwa uganga wake, anakuja kwa uzinzi wake, anakuja kwa vyakula vyake, anakuja kwa vinywaji vyake, anakuja kwa kukupaisha. Amuru moto, amuru moto, mwambie wewe unanipandia mapando, wewe unanipandia mapando, wewe unanipandia mapando, na amuru moto kama jivu, na amuru moto kama jivu, na amuru moto kama jivu, na amuru moto kama jivu. Teketea, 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 teketea.
Teketea, teketea kwa Yesu, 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 teketea, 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 teketea kwa Yesu, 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 teketea kwa Yesu. Amuru moto, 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 amuru moto. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, anayejibadilisha sura, anayejibadilisha sura, anayejibadilisha sura, anakuja kwa umbo la mtu unayefahamu, anakuja kwa umbo la mtu unayefahamu, anakuja ili kupandia mapambo ya uovu, anakuja kwa kupandia mapambo ya uharibifu katika jina la Yesu. Amekuja na vyakula vyake, anakuja na vinywaji vyake, anakuja na uchawi wake, anakuja na uganga wake, anakuja na uasherati wake kwenye ulimwengu wa ndoto, kukupandia magugu. Amuru moto, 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 amuru moto. Hapana amani kwa baya. Amuru moto, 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 amuru moto. Hapana amani kwa baya. Amuru moto, amuru moto. Teketa, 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 teketa kwa Yesu, teketea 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 kwa Yesu. Rikoshibanda kabodo boshe kabarabaraba, yanda kabodo boshe kabarabaraba, ibanda kabodo boshe kabarabaraba. Yanda kabodo boshe kabarabaraba, yanda kabodo boshe kabarabaraba, yanda kabodo boshe kabarabaraba, yanda kabodo boshe kabarabaraba. Amuru moto, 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 amuru moto. Rikoshi banda kabodo boshe kabarabaraba, yanda kabodo boshe kabarabaraba. Na amuru moto, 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 amuru moto. Teketeza hayo magugu yao, teketeza hayo mapando yao, teketeza hayo magugu yao, teketeza hayo mapando yao, waliopanda usiku, waliopanda usiku, waliopanda usiku, waliopanda usiku, waliopanda usiku, waliopanda usiku, teketeza, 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 tekete kwa Yesu, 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 tekete kwa Yesu. Nasambaza moto, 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 nasambaza moto. Hayo magugu waliyopanda juu ya biashara yangu, juu ya kazi ya mikono yangu, juu ya hatima yangu usiku wa manane, kupitia katika ulimwengu wa ndoto, katika jina la Yesu, naamuru moto, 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 amuru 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 moto. Liko shikandara boshi kabaraba. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza.
Moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Tekete kwa Yesu, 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 teketeza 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 katika Yesu, teketeza kwa Yesu, teketeza katika Yesu. Amuru moto, amuru moto, amuru moto. Amuru moto, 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 moto, amuru moto, amuru moto, namuru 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 moto. Riko shimanda kabondo boshika baraba, yanda kabondo boshika barabaraba, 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 manda kabondo boshika barabaraba, manda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika barabaraba. Uchawi wao na uganga wao waliopanda usiku mmoja manane juu ya maisha yangu, wakaharibu hatima yangu, wakaharibu maisha yangu, wakaharibu hatima yangu, wakaharibu maisha yangu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Riko shimanda kabaraba, teketea, riko shimanda kabarabaraba, teketea, riko shimanda kabaraba, teketea, riko shimanda kabaraba, teketea, riko shimanda kabaraba. Walioniingiza kwenye gereza la utumwa, walioniingiza kwenye gereza la utumwa usiku mmoja wa manane, wakaniingiza kwenye chumba, wakaniingiza kwenye dari, wakaniingiza kwenye uvungu, wakaniingiza kwenye mmea, wakaniingiza kwenye mlima, wakanitumikisha. Sasa hivi, sasa hivi napasua, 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 pasua kwa Yesu, napasua, napasua hicho chumba cha utumwa, pasua, pasua, pasua hiyo dari ya utumwa, pasua, pasua, pasua huo uvungu wa utumwa, pasua, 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 pasua kwa Yesu, pasua kwa Yesu, pasua kwa Yesu, pasua kwa Yesu, pasua. Pasua, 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 pasua kwa Yesu, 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 pasua. Riko shimanda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika baraba. Waliobeba ndoa yako usiku mmoja manane, pasua wote. Waliobeba elimu yako usiku mmoja manane, pasua, pasua kwa Yesu, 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 pasua, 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 pasua wote, pasua wote. Mwambie wewe uliyebeba biashara yangu usiku mmoja manane, na kupasua, na kupasua, na kupasua, na kupasua, pasua, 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 pasua. Aliyebeba nyota yako usiku mmoja manane, pasua, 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 pasua. Aliyebeba tumbo lako la uzazi usiku mmoja manane, pasua, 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 pasua. Aliyebeba kazi yako usiku mmoja manane, pasua, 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 pasua. Aliyebeba pesa yako usiku mmoja manane, pasua, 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 pasua.
Pasua hiyo vyumba vyao vya kichawi, pasua hiyo kaburi yao waliokufungia, pasua hicho kitanda walipokufungia, pasua huo mlima walipokufungia, pasua huo uvumba walipokufungia, pasua hiyo pango walipokufungia, pasua, pasua, pasua. Wewe uliyefungiwa kwenye kaburi, wewe nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Waliozika hatima yako, hey, nasambaza moto, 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 katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Aliyechukua miguu yako usiku mmoja akaiweka kwenye sefu, anaitumia kuhesabu hela. Hey, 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 hey. Na moto, pasua, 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 pasua. Rikoshi kandara boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabaraba. Imenenwa, inuka ulalamike, wacha makesha yako, inuka ulalamike. Nalalamika sasa hivi, na wafyatua wote, na wafyatua wote mnaonijia katika ndoto, mnaonijia katika ulimwengu wa ndoto, mnaonijia katika ulimwengu wa ndoto, ili kutabisha maisha yangu, ili kupindisha hatima yangu. Wewe teketea, teketea, hapana amani kwa baya. Uwe ni mchungaji teketea, uwe ni nabii teketea, uwe ni mtume teketea, uwe ni jirani teketea, uwe ni mpendwa teketea, uwe ni baba teketea, uwe ni mama teketea, uwe ni shangazi teketea, uwe ni ndugu teketea. Hey, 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 sambaza moto. Rikoshi kandara boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabaraba. Hapana amani kwa baya, hapana amani kwa baya, hapana amani kwa baya, hapana amani kwa baya. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. We, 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 we. Sambaza moto, sambaza moto. Huyo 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 aliyeiba akili ya watoto wako, akili ya watoto wako, akili ya watoto wako. Usiku mmoja manane akaiba akili ya watoto wako, akasema sasa usifanye vizuri shuleni. Wewe nakufuata, wewe nakufuata, wewe nakufuata, wewe teketea, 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 teketea kwa Yesu, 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 teketea kwa Yesu. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Wewe uliyebeba akili ya watoto wangu usiku mmoja manane, wewe uliyebeba akili ya watoto wangu usiku mmoja manane, ili wasiwe na akili shuleni, ili wasinikumbuke, na kusambaza moto, na kusambaza moto, na kusambaza moto, na kusambaza moto, na kusambaza moto. Teketea, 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 teketea. Sambaza moto, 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 au sambaza moto, sambaza moto. Huyo aliyetumwa kutuondoa uhai wako, huyo aliyetumwa kuondoa uhai wako, huyo aliyetumwa kuondoa uhai wako katika ajali, katika ajali, katika ajali, usiku mmoja manane, na kufuata kwa moto, na kufuata kwa moto, kufuata kwa moto, msambazia moto, msambazia moto, msambazia moto, msambazia moto, msambazia moto, msambazia moto, teketea, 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 teketea. Mungu wetu ni moto lao, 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 Mungu wetu ni moto lao. Teketea, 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 teketea. Rikoshikandara boshikabaraba. Aliyeiba ndoa yako, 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 aliyeiba ndoa yako. Sasa hivi kwa usiku mmoja manane, we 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 we, kwa uchawi wako na uganga wako, na kusambaza moto, na kusambaza moto, na kusambaza moto, na kusambazia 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 moto. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Kuna mtu anatafuta tumbo lako, kuna mtu anatafuta tumbo lako ili alitumie kwenye biashara. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Mwambie wewe, achia tumbo langu, mwambie achia tumbo langu, mwambie achia tumbo langu, mwambie achia tumbo langu, mwambie achia tumbo langu. Kama tumbo lako, mwambie wewe unatafuta tumbo langu, achia, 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 achia. Mwambie achia, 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 mwambie achia, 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 mwambie achia, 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 mwambie achia, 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 mwambie achia, achia, achia. Na kusambaza moto, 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 na kusambaza moto. Mtu akiba tumbo lako.
Ameiba uzao wako. Mtu akiiba tumbo lako ameiba uzao wako. Ndio maana watoto hawakuelewi, ndio maana watoto hawakuelewi. Na kusambaza moto, mwambie we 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 we, achia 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 achia, hey hey hey, endelea kusambaza moto katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Na kusambaza moto, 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 na kusambaza moto. Achia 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 achia, na kusambaza moto, achia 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 achia, na sambaza moto. Mungu wetu ni moto la, nasambaza moto. Mungu wetu ni moto la, nasambaza moto. Mungu wetu ni moto la, nasambaza moto. Mungu wetu ni moto la, katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Riko shikandara koshi kabarabaraba. Yanda kabodobo shikabarabaraba. Yanda kabodobo shikabarabaraba. Waliokupandia roho ya kukata tamaa, waliokupandia roho ya kukata tamaa, waliokupandia roho ya kukata tamaa usiku mmoja manane, waliokupandia roho ya kukata tamaa, sambaza moto, sambaza moto, wote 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 wote, asibaki hata moja, wote wote, asibaki hata moja, wote wote, asibaki hata moja. Maana imenenwa usiguse masihi wa Bwana wala kumdhuru mwana ushindi wake, na kusambaza moto, na kusambaza moto, na kusambaza moto. Teketea, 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 teketea. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Teketea. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabaraba. Teketea. Rikoshimanda kabadaba kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Anza kurudisha kumbukumbu yako, anza kurudisha kumbukumbu zako, anza kurudisha kumbukumbu zako, anza kurudisha kumbukumbu zako, anza kurudisha kumbukumbu zako. Rudisha na hatima yako, rudisha kumbukumbu zako, rudisha hatima yako, rudisha kumbukumbu zako, rudisha hatima yako, rudisha katika jina Yesu, rudisha katika jina Yesu. Imenenwa atawaibia kilichoibiwa na kuliwa na mandumandu na palale. Rudisha, rudisha hizo kumbukumbu za kwenye ndoto ulizokuwa unaibiwa usikumbuke. Rudisha, rudisha, rudisha hatima yako iliyokuwa imeibiwa kwenye ndoto. Rudisha, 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 rudisha elimu yako, rudisha afya yako, rudisha biashara yako, rudisha ustawi wako, rudisha huduma yako, rudisha kazi yako, rudisha uzao wako, rudisha. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi manda kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Rimanda kabodoboshi kabarabaraba. Rudisha, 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 rudisha. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi manda kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Rudisha. Rimanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Rudisha, rudisha, rudisha vilivyokuwa vimeibiwa usiku mmoja manane. Rudisha, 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 rudisha katika jina Yesu, katika jina Yesu. Imenenwa nitawarejeshea, nitawarejeshea tayari iliyokuibiwa. Rudisha, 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 rudisha. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Rudisha. Rikoshimanda kabarabaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, narudisha kwa jina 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 Yesu, narudisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabara. Yanda kabodoboshi manda kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi manda kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi manda kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Riko shimanda kabadaba kabarabaraba. Yanda kabotoboshi kabarabaraba. Katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Bwana ni nguvu zetu na wimbo wetu, naye amekuwa wokovu wetu. Bwana ni nguvu zetu na wimbo wetu, naye amekuwa wokovu wetu. Bwana ni nguvu zetu na wimbo wetu, naye amekuwa wokovu wetu. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Riko shimanda kabotoboshi kabarabaraba. Yanda kabotoboshi kabarabaraba. Yanda kabotoboshi manda kabarabaraba. Yanda kabotoboshi keberebelebelebe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Yanda riko shika baraba. Haya, tusimame wote. Wale waliokuwepo nyuma wasogee mbele na wengine wote wasimame.